Vita na tambo za kuposti magorofa mitandaoni kati ya Baba Levo na Mwijaku imeshika hatamu kweli kweli.
Hii vita kama huna ghorofa, ghorofa una we, ni vyema ukakaa kimya.
Mm. Mm, mm. Ni vyema kwa kaa kimya kabisa ukakaa mbali, maana ni kama vile tambo ambazo zinawahusu matajiri.
Lakini watu wengine wameenda mbali zaidi, lakini sitaki kuchukua sana komenti zao kwa sababu huenda wakawa hauna kama mimi. Wao wanasema kwamba hii ni madhara ya fedha kuzipata ukubwani.
Mm. Mm. Mm.
Hayo ni maneno ya waja katika comment ambazo waliposti Mwijaku pamoja na Baba Levo, ambapo kumekuwa na ushindani wa mijengo yao wanaoimiliki, ambapo tunaona Baba Levo amefanya tambo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo amemlingishia, amemwambia bwana mdogo Mwijaku kwamba yeye huu mjengo wake ifikapo mwezi wa 6 lazima aingie.
Na Baba Levo na waja wana maneno magorofa. Mm. Mm.
Naye Mwijaku hajakaa kimya.
Ndiyo, na mie bwana nataka niende moja kwa moja kusoma hizi tambo zao.
Naam.
Na hizi tambo kumbuka bwana zilichagizwa na ile aliyoposti juzi kwamba wenye mijengo, wenye magorofa tujuane, baba nani Mwijaku alivyosema.
Na wakafanya challenge yao hiyo.
Lakini sasa hii bwana imemfanya huko alipo Baba Levo atoke na kusema haya ambayo nakwenda kuwakwambia sasa hivi hapa.
Naam.
Akasemaje Baba Levo? Mdogo wangu nakushauri tu, acha kushindana na mimi, utapata hasara. Nyumba niliyojenga ni sawasawa na ujenzi wa nyumba 7 kama zako. Nyumba 7 kama zile za Mwijaku, zile gorofa mara 7.
Ukizungumzia nyumba ya Baba Levo kama kweli ni ya kwake ambayo ameipost, for sure haiwezi kufika nyumba 7, ila walau tunaweza tukasema ikawa ni mara 2 ya nyumba ambayo anaimiliki Mwijaku.
Mm. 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 Lakini ni kubwa. Na kasemaje? Mwezi wa 6 na kukaribisha kwenye uzinduzi, kamkaribisha Mwijaku. Mm. Lakini Mwijaku sasa alivyokuwa mgomvi, kaposti picha Baba Levo akiwa kashika tama, alafu ameambatanisha na maneno haya hapa chini.
Mwijaku yeye kwa upande wake naye anasemaje?
Kasemaje? Huyu mwehu akimaliza nyumba mwezi wa 6 2025 niiteni mbwa na nahama nchi.
Naam. Sababu?
Najiuliza na kamari atamwachia nani? Ghorofa sio kwapa mdogo wangu. Usishindane na mimi, utapotea. Hiki kina kirefu sana. Sina hela za kamari mimi, za mwamwa wewe. Yani hapa na yeye karudia vile vile, uwezi shindana na mimi.
Actually, I'm not sure, lakini Baba Levo amekuwa akikiri mwenyewe pia kwamba ni mtu ambaye anashiriki michezo especially ya betting pamoja na kuingia kasino pamoja kucheza na zile kamali za hapa na pale.
Mm. Betting ya
Lakini pia maneno ya Mwijaku yanaweza yakasema kwamba kuanza sio shida, shida kumalizia. Unajua nyumba yoyote foundation ni rahisi sana, lakini issue ni finishing.
Kumalizia, finishing. Mm. Mm.
So far, lakini pia kwa hatua ambayo ameipiga Baba Levo, we can't say anymore kwamba lazima apongezwe.
Mm. Mm. Apongezwe, kongole na shumbe zote kwake.
Yeah. Kuna watu wengi ambao pengine walipata ustaa, lakini ustaa wao haukuweza kuzaa matunda haya ambayo tunayaona sasa hivi kwa Baba Levo pamoja na Mwijaku.
Mm. Mm.
So wamekuwa ni watu ambao wanachangamsha sana genge la mitandaoni, naweza kusema hivyo.
Mm. Mm.
Lakini pia ni watu ambao wanajituma. Yaani actually katika vitu wanavyovifanya vya kipumbavu, lakini wanatia jitihada zao, watu wanaziona.
Wala si vya kipumbavu, kwa sababu unajua jambo la kipumbavu ni lile ambalo halina maana katika jamii. Kama anaweza kufanya jambo likawa na tija katika familia yake, watoto wakaenda chooni, familia ikaenda kupishana kidogo msalani, basi hilo jambo la kheri.
Naam, naam.
Kwa sababu hatukani.
Wamekuwa wakizalisha hapa na pale ili mradi kuchangamsha mji, na tunasema tunawashukuru sana Waha.
Mm. Ya, Waha tuwashukuru sana.
Mji haupoi, mji huu haupoi kwa sababu zao.
Mm.
Yaani kwamba tangu wamekuja mjini na wamejua nini maana ya kutafuta maisha kwa namna yoyote. Mwijaku tulimuona juzi kama sio jana, amerudi nyumbani na viburungutu vya fedha, lakini ndani ya fedha hizo ameweka Tanzania shillings na zile alizoziita kuwa ni dorari.
Mm. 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 Dolari.
Lakini wafukunyuku ama wambea, wanafiki, wazee ambao hawajui kupitwa na jambo, wazee wa kuhoji, kudadisi, walivuta na kuview ile iliyokuwa inasemekana ni dola, ni dola kweli, lakini cha kushangaza ama cha kufurahisha, dola ina muonekano wa shilingi 1000.
Mm. Naam. Kwamba kulikuwa na mm. Ai.
So far dola ya Marekani ukiangalia vibaya unaweza ukaifananisha kweli na shilingi 1000.
Mm. Mm.
Japo sio kihivyo kwa sababu ilifungwa kwenye nylon pia, lakini zile sio dola.
Lakini zile dola bwana.
Zile sio dola.
Mm.
Na mke wake alizipokea naye akazificha.
Kuficha ile alichokuwa anakifanya mme wake, lakini inaonyesha bwana Mwijaku ameoa mwanamke, lakini mwanamke huyo pia aliokuwa naye mjanja mjanja na anapenda fedha kweli kweli.
Mjanja mjanja vile vile.